CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Karibu tena kwenye GPS. Mimi naitwa Frederick Bundala, nipo na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Twende Ukraine, ambapo Ukraine imeanza kutumia ndege zisizo na rubani UAV au drones kwa Kiswahili, kwa Kiingereza, zinazodondosha thermite. Thermite, si ndio mambo yako ya makemikali?
Tutaelezea kidogo.
Tutatuelezea ni kitu gani bwana. Metali inayoyeyuka dhidi ya vikosi vya Urusi kwenye mstari wa mbele, yani frontline, kwa mujibu wa CNN. Silaha hizi za kuchoma ziliendelezwa ama zilitengenezwa huko nchini Ujerumani na zilitumika sana na Wanazi na washirika wakati wa vita vya pili vya dunia. Wiki hii channel kadhaa za Telegram zinazohusishwa na jeshi la Ukraine zilichapisha ama kuweka video za ndege zisizo na rubani au drones zilizoruka chini na kumwaga moto zikilengwa kwenye maeneo ya Urusi yaliyo na miti, kulingana na ripoti ya kituo cha habari Jumamosi. UAVs hizi ambazo zimepewa jina la utani Dragon Drones, zinatema, zina spitfire kutokana na metali iliyoyeyuka inayofanana na moto kutoka kwa mdomo wa mnyama huyo, zinaongeza mabadiliko kwenye teknolojia ya kihistoria kwa mujibu wa ripoti hiyo. Thermite ni mchanganyiko wa unga wa aluminium na oxide ya chuma ya chuma unaowaka joto la hadi nyuzi 2200 Celsius, yani nyuzi 40,000 4,000 za Fahrenheit.
Iron oxide.
Silaha hizi zinaweza kupasua metali au kuharibu haraka mimea inayotoa kifuniko kwa wanajeshi. Silaha za kuchoma kama thermite na imeandikwa vitu vya kinani na phosphorus nyeupe hazijazuiwa kwa matumizi ya kivita chini ya sheria za kimataifa.
White phosphorus.
Thermite ilibuniwa awali na mkemia wa Kijerumani anaitwa Hans Goldschmidt katika miaka 1890 kwa madhumuni ya kiraia, lakini mwishowe ilitumiwa kwa athari mbaya katika vita vyote viwili vya dunia, vyombo vya habari vimebainisha. Wakati wa vita vya pili vya dunia, Wanazi na washirika wake walitegemea mabomu ya thermite ambayo mara nyingi yalidondoshwa usiku kwa sababu usahihi haukuwa wa lazima. Silaha hizi za kuchoma zilileta uharibifu mkubwa kwenye miji mingi wakati wa mzozo huo, kwa kuwa matumizi yake mara nyingi yalisababisha moto mkubwa. Mapema wiki hii, Dr. Ian Overton, mkurugenzi mtendaji wa NGO ya Uingereza ya Action on Armed Violence AOAV, alionya kwenye mtandao wa X kwamba matumizi makubwa ya mabomu ya thermite yanaongeza uwezekano wa silaha hizi kutumika katika maeneo yenye watu wengi. Matokeo yanaweza kuwa mabaya na majeraha mabaya na vifo vya raia. Nicholas Drummond, mchambuzi wa tasnia ya ulinzi na afisa wa zamani wa jeshi la Uingereza, aliambia CNN kwamba athari za Dragon Drones za Kiev huenda ikawa kisaikolojia zaidi kuliko kimwili. Drummond alieleza imani kwamba Ukraine ina uwezo mdogo tu wa kutoa athari za thermite, hivyo hii ni uwezo maalum badala ya silaha mpya kuu. Ijumaa, rais wa zamani wa Urusi Dmitry Medvedev, ambaye sasa ni naibu mwenyekiti wa baraza la usalama la nchi hiyo, aliambia TASS, ile shirika la habari la Urusi, kwamba Urusi imekuwa kiongozi wa dunia katika matumizi ya kijeshi ya UAVs wakati wa mzozo na Ukraine. Hapa namnukuu, anasema ni wazi kwamba sisi tumepata msukumo mkubwa katika eneo hili linapokuja swala la drones, Urusi ndio inaongoza. Hili ni jambo lisilopingika kutokana na matukio hivi karibuni. Ujuzi huu unatufaidisha. Sasa haya mabomu haya thermite ni mabaya kiasi gani?
Mabomu ya thermite.
Inaonekana
Kwanza kabisa mimi mchambuzi hapa niseme sijui Ali Masubi au mimi ni mnazi wa mbinu. Naweza ni mnazi wa mbinu mpya au na labda strategist, as a strategist napenda sana mbinu mpya. Napoona kitu kipya kimetumika au aina fulani ya, huwa naangalia sana mbinu iliyotumika. Ndio maana hata kwenye episode iliyopita ile tulivyojaribu kumuongelea Putin, Sma alisema, na pia hata nimewahi pia kusuggest ni somo kubwa sana la kiuchumi limeweza kutolewa pale. Kwa hiyo mimi ni mnazi wa mbinu zinavyotumika. Thermite ni mabomu tuseme kama ulivyosema, ni aina tunasema ni silaha, yani ni chemical reaction ambayo imetumika au imebadilishwa imekuwa silaha. Kwa hiyo kwanza thermite tunasema inakuwa ni aluminium, kama aluminium yani metal, alafu unakuwa una Iron 2, iron oxide, kwa sababu iron oxide ziko za aina mbili, kuna iron 2 oxide, kuna iron 3 oxide, ambayo iron 2 oxide inakuwa ni hii kutu unayoiona. Hii kutu ndo inakuwa ni iron 2 oxide ambayo oxygen zinakuwa tatu, kama sijakosea, ya zinakuwa tatu na iron moja ya, kama sijakosea hivyo, na iron zinakuwa mbili, kitu kama hicho. Lakini yote kwa yote, hii iron oxide pamoja na hii iron 2 oxide pamoja na hii aluminium zina tuseme zinatokea chemical reaction, lakini sio chemical reaction ya kawaida.
Chemical reaction.
Kuna moto unaokuwa umesababishwa na ule moto unasababishwa na kitu kingine, labda inaweza ikawa ni magnesium ribbon. Sasa wale wanaofahamu magnesium, labda ikiwaka mara nyingi, kama sijakosea, huwa inakuwaga unapoiwasha labda kwenye hewa kama hivi, huwa inakuwa ina moto ambao unakuwa ni wa blue. Sasa ile magnesium ribbon itakapowaka ndo itaenda kuwasha sasa, itapelekea joto au itasababisha ile aluminium pamoja na ile iron oxide ziweze tunasema ku react au kusababisha sasa chemical reaction, yani zile ziweze kukutana na kusababisha joto ambalo linaweza likafikia nyuzi joto 2500, centigrade 2500. Unaweza ukaona, yani centigrade, huu moto tu wa kawaida, huu ni wa kawaida, centigrade 2500 inayeyusha kabisa, kama ni chuma kinayeyuka. Kwa hiyo inakuwa ni joto ambalo ni kali sana, na joto hilo sasa ndo lile linapelekea pale kinachobaki ile aluminium itaondoka, kinachobaki ni chuma tu ambacho kinakuwa kimeyeyuka. Nadhani ndo zile picha ambazo zinakuwa kwenye habari hiyo zimeonesha kama aina fulani ya kimiminika au chechecheche zinadondoka, ile inakuwa ina maana ni chuma. Ina maana tone moja tu kama linakudondokea linaweza likatoboa, kama ni fuvu likatoboa, kwa sababu linakuwa la moto. Niambie centigrade 2500 mpaka ipoe, sinakuja kupoa labda imeshafika ndani ya ubongo. Kwa hiyo inakuwapo ni kwa imagination ya kawaida, theory ni kwamba inatoboa kabisa na kuumiza.
So.
Na ndio maana hata ile wanasema umeiongelea white phosphorus, mimi nilivyoona nilijua ni white phosphorus au ni phosphorus ndio imetumika, ile ndio imekuwapo, tunasema ina madhara. Lakini kwa hii thermite nilivyoiona yenyewe ina madhara makubwa zaidi pengine kuliko hata phosphorus, kutokana na hizo centigrade hiyo 2500 ambayo tunasema kwamba inaweza zikafikia. Kwa hiyo ni mabomu ambao au ni aina ya silaha ambazo ni hatari sana, na kama nilivyosema mimi ni mnazi wa mbinu mpya. Kwa mbinu mpya, unajua wanasema desperate times call for desperate measures, kwamba nyakati ngumu huwa zinahitaji mbinu ngumu, kwamba Ukraine yupo kwenye nyakati ngumu, anahitaji silaha, kwa hiyo chochote atatumia. Hivyo hivyo ilivyokuwa kwa washirika wake, tunaona kama waliweza kumruhusu atumie cluster munitions. Cluster munition kimataifa hazikubaliki, lakini washirika wake wakaona sisi ndo tunazo hizi nyingi za kutosha, tuwapelekee tu kwa wenyewe, watajuana wenyewe. Kwa hiyo hivyo hivyo unakuja hata ukija kwenye hii thermite, ni kitu ambacho ni kemikali ambayo inaweza ikatengenezeka kikawaida tu practically, yani hata hapa kawaida shuleni vijana wanaweza wakatengeneza, hata hapa Tanzania, kwa sababu aluminium inapatikana maabara, iron 2 oxide inaweza ikapatikana. Kwa hiyo ni kitu ambacho sio kigumu sana. Drones ndo hizi hapo zipo za kutosha, kwa nini watu wasitumie? Kwa hiyo unaona ukaona, na pia wanaweza labda wakawa wanafikiria labda ni inakuwa ni nzuri pia kwenye kushambulia sehemu kama vile oil refineries, labda ya maghala yale ya mafuta. Kwa hiyo kwa sababu ni sehemu ambayo zinahitaji moto mdogo tu ili kuweza kusababisha mlipuko mkubwa.
Mlipuko.
Kwa hiyo ni mbinu ambayo imeshtusha kidogo, kwa sababu ndo mara ya kwanza Ukraine ameanza kuitumia, lakini ndo kama hivyo ina date back, inarudi nyuma kabisa huku kwenye enzi za vita vikuu vya pili vya dunia, ndio yule bwana ambaye aliweza kugundua hivyo.
Enzi za vita vikuu.
Lakini watu wafahamu kwamba kilichoshangaza zaidi ni kwamba ni ile tuliongelea last week kwenye zile episode tukasema drone warfare, kwamba dunia imebadilika sasa. Drones zimekuwa zinatumika katika namna ambayo hamna mtu aliwahi, nguvu kubwa imekuwa ipo kwenye drone. Kama hivyo unaona zinakuja hizo thermite kwa namna tu ya kawaida, hata kama majeshi yenu yao yamekaa hapo, ambayo hizi zimesemekana pia zimeshambulia trenches zile, pia zinasababisha moto mkubwa sana kuwaka. Kwa namna ya kawaida hata zikija drone tano za hivyo, lazima kuna hali fulani zitasababisha ya madhara, aidha moto kama hivyo uwake, lakini pia hata kama hivyo nilivyosema kuwadondokea watu. Kwa hiyo drones zimebadilishwa Zimekuwa zimebadilishwa kama hivyo, zinaweza zikabeba bomu, kidrone kidogo tule ambacho Tanzania kameramani anatumia kwa ajili ya kuweza kushuti kule, sasa kinatumika kwa ajili ya kubeba bomu, na unakuta kinabeba bomu na kinaenda kulipua kifaru. Yani kidrone cha pesa ndogo kinalipua labda kifaru ule wa mamilioni kama ile waliona Taifa pale imepitishwa. Na ningefurahi sana pia hata sisi, unajua bahati nzuri hapa SNS tumekuwa tunashauri, ningefurahi hata sisi Tanzania kwenye maonesho yetu haya yanayoanza, hasa haya ya miaka 60, kuonesha kwamba na sisi tuna adapt, tunabadilika kutokana kabisa.
Piga na drone zionyeshe pale.
Tungekuwepo na sisi tuna drones hizi, tunaonesha drones.
Watu waoneshe kwamba tunaweza tuka
Kuna masupplier tunajua duniani wa drones zile za bei rahisi, wanaweza wakawa sio Iran, kuna Turkey wana zile Bayraktar, lakini tunaonaga yale kwenye ma expo Dubai, labda expo au maonesho yale ya silaha, drones zinakuwa zinaoneshwa tu, drone mbalimbali zinakuwa zinaoneshwa. Kwa hiyo
Lakini zisibebe bomba na sio pale taifa imebeba mawe ikaponyoka.
Mtu kahaki huko.
Hey, kashusha mzigo.
Ndio za macameraman za kawaida
Zipite tu kama za macameraman, lakini kuonyesha kwamba hii drone tunaweza tukaichopekea kitu fulani ika kweli kweli, you're right.
kabisa, ndio yeah. Kwa hiyo imefikia muda na sisi tuendane na maana ndo warfare inaenda hivyo, ndio dunia imebadilika hivyo, that's the future of warfare.
That's the future of warfare.
Kwa hiyo inatakiwa walau na sisi sasa tunakuwa tuna squad, mifumo yetu ya majeshi. Ndio maana nilivyoona kwenye Wachina wale walivyokuja na kwenye ile miaka 60 ya jeshi, kwenye kuna mazoezi ya medani yalifanyika, nilikuwa naangalia nikasema kwa namna fulani yale mazoezi yana msaada mkubwa sana chanya. Unaangalia kuna aina ya rovers vile vidogodogo, vigari vile vinaenda vinachunguza eneo. Ina maana hata kama kuna magaidi huko mna uwezo wa kuwafanyia reconnaissance tu na vile virovers. Lakini hivyo kuna mambo mengi yamebadilika.
Afu actually watu walikuwa na request kwenu. Watu walikuwa na request kwenu wana SNS kwamba muwachambulie zile silaha pia ni nini zikoje, japokuwa wanajeshi wenyewe walikuwa wanaelezea kwamba hiyo inayopita iko hivi na nini, lakini walipenda pia na nyinyi in the future labda kuwapa kuziangalia
Okay. Sawa.
Ni kweli, ni kweli.
bana, hizi noma zina unoma gani na vitu kama hivyo, unajua tuweze kujivunia pia
Zina uhatari gani
Of course.
uwezo wetu, au sio?
kujivunia?
Yeah.
Natamani kuna sisimizi kidogo hapa na nani. Natamani kwamba tuwe kama ulivyosema, tunatakiwa tujivunie. We are very open kwa jeshi letu, kwa sababu wao kuna secrets, vitu vyao vingi wanaficha mpaka kwenye nani. Na kuna siku nilikuwa bado kidogo niitoe, nilishaifanyia kazi. Kuna patrol boats ambazo zilitolewa na serikali ya Marekani kuja kwenye jeshi letu ambazo zilikuwa zina capabilities nzuri. Nilitakaga kuzifanyia, lakini nikaona bana, hiyo sio watu wakaelewa vibaya. So just in case jeshi letu wanaweza akatupa fursa tukaongelea na sisi capability zetu, vitu ambavyo sio classified, tutafurahi.
Yeah. Kama hizo ambazo zinaonyeshwa kwenye maonyesho, na kwa sababu sio classified kabisa.
Yes.
Sio classified, yeah.
Yeah.
Sababu sisi hata ndege zetu sisi tuna MiG 21 huko 23 ambazo ni very outdated, lakini
Na mimi ndo hicho kitu ambacho sometimes pia unaona
Na unazisema kama zilivyo kwamba hii ni hivi na hivi, kwa sababu uchumi wetu tunajijua, hatuwezi kulingana na
usionge gharama.
of course
Russia, hatuwezi kulingana na Marekani. Kwa kile kilichopo hiki, kama natumia simu ya Infinix hii hapa ina hii, basi tumaliza na hii. Kwa next time tutafurahi
Lakini pia tutafanya hivyo,
Mganda ndo ana SU-30.
pia tuweze kufanya hivyo. Okay.
yeah.
Yeah, ni one of the best fourth generation 4++ fighter jet yani.
Okay.
Lakini pia ndo kama hivyo kwamba sisi kama wachambuzi pia tunajaribu kuonaona huko dunia inaendaje, tunaona mifumo ya kisasa ya kijeshi inaendaje, basi tunajaribu kushare kile kidogo tulichonacho kama hivyo bwana, tuna drone warfare hizo zimebadilika na nini. Kwa tukirudi kwenye mada kuu ambayo ilikuwa mezani kwamba kusema kwamba sasa mabomu hayo kwamba Ukraine amejaribu yani kuonesha tena matumizi mengine kwamba drone inaweza ikatumikaje.
Mabomu hayo. Kwa hiyo umesema kwamba Ukraine iko
Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limeshtua kwa kiasi kikubwa, moja ya vitu vingi sana vilivyotokea wiki hii. Kwa hiyo imekuwa ni jambo ambalo limeshtua sana. Labda nimwachie na Smaa na yeye kama kuna anaweza kuchangia hapo kwenye
Naam, naam.
Cha msingi ameshaongelea, watu wanatakiwa wajue ni kwamba hizi ni silaha ambazo zilikuwa zinatumika kwenye World War 1 na World War 2.
useme.
And Ukraine ilikuwa ni part of Soviet Union. Kwa hiyo alikuwa na stockpile ya hiyo thermite. Kwa hiyo and currently tunapoongea Bwana Omba Omba Zelensky yuko Ujerumani huko na support yake, group yake ile wanaomsupport, anaomba tena silaha za ziada. So na taarifa zinaonekana kwamba stockpile yake ya silaha imepungua sana, haitozidi miezi 2, so anahitaji extra. And ilikuwaje wakamtumia cluster munition? Ni kwamba kipindi kile Ukraine alikuwa yuko low on ammunition, na wao kitu walichokuwa nacho kwa wingi kwa kipindi kile ilikuwa ni cluster munition, ndo akampa. So sasa hivi ukiona anatumia thermite, kitu ambacho kilikuwa kinatumika miaka hiyo end za World War anatumia sasa hivi, ni dalili kwamba stockpile yake pia imeshuka. And ni silaha ambazo kama umeongea hapo ukasema mtaalamu wa kijeshi wa Marekani kasema it's more of a psychological warfare kuliko physical, haitoleta impact kubwa sana. Na mi wanapenda sana niwatolee watu mifano. Thermite ni kutokana na kwamba inaungua kwa moto mkubwa sana, unachoma chuma, huwa ni nzuri sana kwa kudisable vifaa, na ukitaka uione ina utendaji wake kazi, nenda kaangalie movie inaitwa London Has Fallen ya Gerard Butler. Kuna sehemu baada ya kufika ndo amefika sehemu kwenye cathedral ile, ndo yakaanza yale mashambulizi. Wale jamaa walikuwa wamejipanga, walipokuwa wanarudi kwenye presidential car, wale jamaa wakatupa naniyo ya thermite, saizi yake ni kama hii, ikakamata pap, ikachoma mpaka kwenye engine within seconds, haikuchukua hata dakika moja. Kwa hiyo ni nzuri sana kudisable matanks na yani vifaru na magari na vitu nani, kwa sababu impact yake sio kubwa sana, haiwezi kawa ni kubwa sana unless umeipiga kwenye sehemu yenye miti, itachoma miti ambayo itapelekea miti ianze kuwaka, lakini haina impact kubwa kama makombora yale yanayo nani. So ina matumizi ambayo ni very specific, na ndio maana yule mtaalamu wa kijeshi akasema ni zaidi psychological, kwa sababu ikikuchoma mwanangu, ikiingia hapa inatokea huko. Same thing as a white phosphorus, inaumiza. And hivi vitu Mrusi pia nazo stockpile yake hiyo pamoja na white phosphorus. By the way, ripoti zilionyesha kwamba Ukraine alitumia white phosphorus hata katika vita. Kwa hiyo this time anatumia thermite and ni vitu ambavyo kama mtaalamu alivyogusia sio favorable kuvitumia kwenye vinaruhusiwa kisheria kutokana na rules of engagement na warfare, zinatumiwa kuzitumia kwenye combat, lakini sio nzuri kwa sababu zinasababisha madhara ambayo ni mabaya sana. Yani unajua kuungua, mtu unaweza ukaungua. Same thing with white phosphorus ambazo pia zimekuwa zinatumika hata Gaza na Ukraine. So sio silaha ambazo ni nzuri, ni bora waendelee kupigana nani, lakini at the end of the day vita ni vita, hakuna kuchagua, mimi nitakupiga ngumi, mwingine atachukua nyondo, mwingine atachukua chupa. Ndo vita jinsi vilivyo. So kwa ufupi niongelee tu hiyo, ila kwenye drones mimi napigia msumari.
Sawa.
The future of warfare ni drone, na issue iko hivi, mimi naamini kuna baadhi ya maendeleo wala hayahitaji gharama. Serikali zinahitaji the right people at the right places ili waweze kuja na akili mpya na vitu kama hivyo. Acha hata kwenye kijeshi, kwenye polisi, kwenye mission zao, kwenye uchunguzi wao, wanaweza wakawa wanatumia drone kwenda kusurveil sehemu. Kuna sehemu fulani tumesikia kuna magendo fulani yanafanyika. Kwa hiyo badala ya kwenda askari au raia wa kawaida wamevaa nini ambao ni rahisi kushtukiwa, unaweza ukatumia drone kwa sababu kuna drone zinaenda mpaka kilomita 5. Kwa hiyo polisi wanaweza wakaadapt kutumia drones kwa ajili ya surveillance, na inaweza drone ikacover eneo kubwa bila kuhitaji, ambayo ingehitaji manpower kubwa, mkawa na drone ikacover eneo moja ambayo ni kubwa sana kwa ajili ya doria, kwa ajili ya vitu kama hivyo. So wanaweza lakini upande wa kijeshi gharama ambazo zinahitajika kununua masilaha ya kisasa, tukiwekeza kwenye drones tutakuwa tuko vizuri zaidi. And by the way, Rwanda wametuzidi sisi drones muda mrefu, miaka kadhaa wamekuwa wanaitumia, especially Kwa ajili, ukiacha kijeshi, wao wanatumia kwenda kufikisha madawa katika sehemu ambazo ni rural, kwa sababu kuna drone ambayo inaweza ikatoka hapa mpaka Zanzibar within a few minutes, 10 minutes iko zake Zanzibar, inapeleka kitu.
Inapeleka kitu.
Kuna drone ambayo especially juzi mnakumbuka kulikuwa kuna mafuriko Rufiji.
Yeah.
Yes, mimi actually tulikuwa tuna project ambayo Vodacom Foundation walitolea, tukapeleka magodoro, mavitu na vitu kama hivyo, ila kuna baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa hazifikiki, drones zinaweza zikatumika pale. So nadhani serikali zinahitaji smart people ambao wanaweza wakatumia this emerging technology kwa ajili ya kurahisishia mavijijini. Kuna sehemu ambao watu wanahitaji labda kujifungua sehemu tofauti, au kuna mto sometimes maji yanaweza kaja yakadisconnect sehemu mbili. So drones ni ambazo zinaweza zikatumika, serikali iangalie, na gharama zake ni ndogo. Na kuna hizi drones ambazo tunazitumia sisi kina DJI Mavic na zingine, ila kuna drones ambazo ziko more capable ambazo zinaendana na matakwa yao.
Matakwa yao.
Yes.
Sawa.
Lakini pia nimalizie tu kwamba hata vyuo viwezeshwe. Moja ya kitu ambacho kinaweza ikawa ni chepesi kutengeneza, hakina complication nyingi, basi ni drone. Drone utengenezaji wake unawezekana kabisa, we can engineer it, inawezekana. Kwa hiyo ni kuwezeshwa tu, ni kuwezeshwa tu.
Sawa.
Na pia serikali ifanye wepesi, kwa sababu currently ili urushe drone kuna baadhi ya leseni, kuna utaratibu ambao, so ili kupromote vitu kama hivi waweke sheria ambazo ni rahisi. Mimi mwenyewe nina mpango nije niwe na drone yangu kwa sababu ya mambo ya adventure yale, niwe na drone zangu.
Yeah.
Juzi DJI wame launch ka drone kadogo ambacho unaka launch kutoka kwenye mkono. So teknolojia inaenda fast ambayo it's very capable. Serikali iwezeshe, kuna kupunguza kodi zisiwe kubwa, kuweka, tuna DIT, tuna ambayo ni nani ya serikali, tuna VETA ambazo ziko mikoa kadhaa, tuna vyuo ambavyo kama cha Mlimani City na wapi, waweke hizo kozi ambazo ni rahisi. You need to go to become a drone pilot, unaenda pale unajifunza if you want to buy a drone. Kwa hiyo mimi all I think ni kwamba wanahitaji smart people katika hizi sehemu ili kuweza kuwapa mwongozo wa current technology ambazo wale watu wazima ambao wako juu hawana muda, sio kwamba hawajui, nadhani hawana muda wa kukeep up. So kuna vijana huwa very smart kwenye vyuo na hizi sehemu wanaweza wakawashauri jinsi ya kuadapt hizi and tukajikuta mambo yanakuwa mepesi.
Na pengine hata kama hatusemi hazifanyiki, zinafanyika, lakini sidhani kama katika ile attention au ile nguvu ambayo ingestahili. Kusema kweli, kama nilivyosema, drone zinawezekana kabisa kutengenezwa kabisa kabisa, lakini sasa nguvu ile nadhani pengine vijana ambao wanaweza wakabuni vitu hivi, lakini program zile bado inahitajika serikali iwekeze nguvu zaidi.
Okay, sawa. Nilikuwa nataka tumalizie na mabomu mapya. Story alifanya Ali hapa ya mabomu ya makombora ya JASSM ambayo ni ya long range haya.
Ya long range ya
Long range
Ni makombora ambayo Marekani inampa Ukraine very soon.
Ukraine itampa
Hiyo inaashiria kwamba lile ombi lake la muda mrefu sana, kila haipiti siku mbili hajaomba long range missiles na ruhusa ya kuzitumia. Ni ishara kwamba Marekani na nchi zake washirika za magharibi zinaelekea kumpa kulikubalia hilo ombi lake.
capability
ombi lake.
Na haya makombora ni hatari kiasi gani, Bwana Ali?
Yaani kwanza tunachokiona hapa red lines zile, kwamba sasa hivi kuna msemo umezuka kwamba Russian red lines are bluff, kwamba ile mistari miekundu ambayo Rusia amekuwa akiiweka wakisema inakuwa ni bluff. Wanaona kama ni bluff. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kabisa Putin hata umfanye nini anakuwa hawezi, ndio maana hawezi kujibu kitu. Ndio maana tumesikia Russia wana review doctrine yao ya nuclear kwa vitu kama hivi, kwa sababu vita inazidi kusogea kila siku. Ilikuwa mlango wa uani, imekuja sebuleni, itakuja mpaka chumbani mule master bedroom, kwamba vita vinazidi kuisogelea Urusi.
chumbani kabisa.
Kwa nini? Kwa sababu wanazidi kuiwezesha zaidi Ukraine iweze kuishambulia Urusi. Na hivi hivi ndivyo anavyoanza Zelensky. I don't know, sijajua Zelensky ni mtu ambaye ana fikra gani, lakini anawezeshwa na huwa anaanza kelele hivi hivi, lakini mimi so far ninavyojua akishaanza kelele lazima atapewa. Lazima atapewa, kama ilivyokuwa kwa ATACMS ambazo zilipelekwa kimya kimya tu tukaona zimeanza kushambulia. Sasa hizi JASSM ambayo ina kirefu chake hapo nimesahau kidogo, Joint Attack something Unaweza ukatutajia ni
Joint Attack Standard Munition, kitu kama hicho.
yes. Umeona ni standoff surface missile, kitu kama hicho. Ni makombora ambayo haya tunaweza tukasema ni cruise missile kwanza, ambayo cruise
Ni Joint Air to Surface Standoff Missile.
joint air ni
Kwa hiyo hizo ni kwa ajili ya F-16.
F-16 yeah. Kwa hiyo unaweza ukaona
Zinapachikwa kwenye ndege za
Yeah, kwenye
ndio,
kivita.
ndege. Air to surface.
kwa sababu sasa leo Ukraine amepewa F-16. Kwa akili ya kawaida hiyo F-16 itakuwa ina nini? Lazima ilihitaji makombora, na makombora ambayo F-16, kwa sababu kama nilitoa mfano wa unavyoongelea bunduki, bunduki itahitaji risasi. Leo unampa Ukraine F-16, hizo F-16 zitatumia silaha, yani lazima ziwe zina hayo mabomu, ziwe zina hayo makombora, ambayo makombora yenyewe yanayotumika sio ATACMS. ATACMS haiwezi kukaa kwa ile, ina launching platform zake. Lakini sasa hizi unazoongelea, unaongelea hizi JSSM au JSM, ndo makombora ambayo yanaweza yakakaa sasa pale ambapo yapo yenyewe yanaingia daraja moja na makombora kama yale Scalp, au kwa tunaweza tukasema linakuwa ni Scalp, yanakuwa ni Storm Shadows, ndo hayo hayo. Sasa yale Storm Shadows
Hata muundo wake, they are very beautiful.
mule mule anataka kama Storm
Muonekano wake kama kisimu kizuri.
Yeah.
Shadows fulani,
Imepambwa, yani hayatishi kama yale
Ni cruise missile.
ni Storm Shadow, yani yanakaribiana fulani kama na Storm Shadows, ambapo yote ni jamii moja, cruise missile, ambapo mimi lugha nyepesi ya kuelezea nimejaribu kuifikiria, tuwe tunaita makombora ndege.
mengine.
Cruise missile ni makombora ndege. Ni makombora ndege kwa nini? Kwanza yanakuwa yana mabawa kama ilivyokuwa ndege, na yanatumia mifumo kama ya ndege kuweza kuenda kwenye target, kuweza kuhama, kurudi hivi, yale mabawa yake ni kama ndege. Lakini pia anatumia zile engine ambazo hata ndege kuna muda inatumia hizo. Unavyoongelea turbofan, turbojet hivyo. Na ni makombora ambayo yatabadilisha kitu, yatabadilisha kitu. Niliona watu wana SNS, wana nanili, wana of course unajua wanajaribu kuongea hivi, hamna nini sijui, hapana. Yani silaha inapokuwa ni nzuri lazima uiseme. Yale ni makombora ambayo ni mazuri, na kwa dalili ninazoziona sasa tunakumbuka Ujerumani kaishapelekewa na yeye makombora ambayo ni yanakuwa ni Tomahawk cruise missile, kama hayo hayo makombora ndege, ila yenyewe sio ya kutolewa kwenye ndege, inamaanisha yanabeba mzigo mkubwa zaidi, kwa sababu ndege pia zina limiti yake, huwezi ukazibebesha mzigo mkubwa zaidi. Yenyewe yatakuwa yanatokea kwenye zile silos, ground silos, yatakuwa yanatokea ardhini kwenda kwenye shabaha nyingine ya ardhini, land to surface au land to land missile. Lakini yale ni air to surface, ina maana
Ambao specifically hapa yana kilo 450.
450, kile ni kichwa vita au warhead.
Kinachoanguka.
Warhead yani ni
Kinacholipuka.
Yeah.
kile kilipuzi sasa, ile warhead yake yenyewe inakopo ndo hiyo itakuwa ina kilo 450. Ni uzito mkubwa sana kwa kuongea kwa maneno,
Yeah. Mifuko ya simenti mingapi hapo?
Hiyo nusu tani yani.
9.
hiyo ni nusu tani.
9.
Ng'ombe yani ni ng'ombe takriban watatu.
50 50 9 zile.
Sasa jiulize, ng'ombe watatu wanabebwa angani wanaenda kudondoka wa mlipuko.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mlipuko mkubwa kiasi gani, na uzito mzima wa kombora nzima ni tani moja.
Okay.
Tani moja inamaanisha injini sijui na casing na vitu vingine vingine, ubongo vinafikia kiasi hicho. Kwa hiyo ni kombora ambalo kusema kweli linazidi tu kupelekea ile escalation, yani linafanya ule mgogoro uwe mkubwa zaidi, na range yake imeongezeka tu kidogo kuzidi ni kilomita 370. Japokuwa pana versions mbalimbali, pana ile ambayo ni extended range, lakini lengo naloliona ni kupiga target mbalimbali, kuweza kupiga viwanja vile vya ndege mbali. Vipo vingi kweli, nimejaribu kuangalia Reuters walijaribu kuonesha airfields za Urusi mbalimbali, lakini najua watapiga zaidi pia na maeneo mengine tofauti na airfields. Watapiga maeneo mengine mengi tu ambayo wataweza kambi za jeshi.
Moja ya sehemu nadhani wataitarget ni Crimea. Target ile Crimea Bridge ile wamekuwa naitamani sana.
Wanaitamani sana ile Crimea kwa sababu ndo mradi wa legacy ya Putin, naupenda sana mradi wake ule.
Sasa pale wakipiga simu wanakuwa wanazishika sharubu za paka.
Ni kweli, na ndio maana tunaona kama wamesema wenyewe wanataka wa review au waiangalie upya mwongozo wao wa kutumia mabomu ya nuclear. Pengine inaweza isiwe zile conventional, si ndio, ikawa tactical tu hizi za kawaida.
Tactical.
Maana wenzetu wanafanya vitu kwa mwongozo, hawajifanyii tu labda kwa uamui. Lazima watu wakae, mifumo ya nchi, wajadiliane, bunge wapitishe maamuzi magumu kama hayo, Kwa hiyo watakaa wata review na sio tu wanataka, yani wameshafikia. Waziri ule alisema ambaye na yeye ana jina linafanana ana jina nadhani ni Sergei, na yeye linaanza hivyo hivyo.
Yeah, sorry Jane.
Sergei, ila linabadilika mwisho linakuwa sio kama la bosi wake Shoigu.
Lavrov.
Sasa sio Lavrov, bosi wake Lavrov,
Hata Lavrov naye si wote wana
Sergei Lavrov
bosi wake ni Lavrov. Kwa hiyo linakuwa sio kama la Lavrov, linabadilika. Sasa yule jamaa amesema kwamba wamefikia advanced stages, yani
ya kupitisha hiyo sheria,
wapo hatua za mwishoni kubadilisha ile nanili hiyo
mabadiliko ya sera,
tunasema ni inakuwa ni mwongozo kwa sababu doctrine.
nuclear doctrine wanaita,
Kwa nini? Kwa sababu ya mazingira yani ambayo yamekuwa yanaonekana, provocations zimekuwa nyingi.
provocation imepitiliza.
Wenyewe wanasema wanapigana vita na Ukraine sawa, lakini sio Ukraine ambaye anawashambulia, ni silaha kama hivyo JSIMS hizo ni silaha za nani, na akishaanza makelele ya hivyo lazima watampa hizo JSIMS, na wakimpa ndo kama tunavyosema kwamba mgogoro badala ya kurudi nyuma unakuwa una ham, yani unazidi, unatoka hatua moja unaenda nyingine, kwa sababu Urusi anaweza kazuia makombora 10 ya JSIM, lakini katika 10 lazima kuna moja litasababisha madhara. Ndo kama ATACMS alizizuia 5, lakini kuna moja ikawa imezuiliwa. So kama ilizuiliwa, lakini kuna mabaki ya kombora lile kipindi kile yalisababisha mauaji. Kwa hiyo haya yote ndio madhara ambayo yatakuwa yanatokea, kwa sababu vita ni kama moto ambao una cheche, lazima tu cheche zitakurukia na pengine cheche hizo zinaweza zikakuumiza. Kwa hiyo kwa binafsi yangu JSIM naweza nikawa nimeziongelea hivyo, ni makombora hayo cruise missile, makombora ya hatari kusema kweli, na ni moja ya makombora ambayo ni advanced weapons, yani ni silaha ambazo za daraja nyingine, za daraja kubwa, za teknolojia kubwa za Marekani ambazo amempa Ukraine. Lakini kwa nini? Kwa sababu anampa ndege, hizo ndege zitatumia nini? Bila shaka zingehitaji makombora, lakini hizo nazo zikidhibitiwa tutaona tena mengine, labda atafikia kama nilivyosema, maybe kwenye hizo silaha za Tomahawk. Tomahawk na yenyewe ni cruise missile, sasa hivi tayari kazipeleka Ujerumani. Atasema hem, tumwekee Ukraine na yeye tumzidishie, tumpe uwezo, kwa sababu ipo ni hiyo tu kwamba tunampa uwezo wa yeye ajilinde. Ndio sababu kubwa ambayo imekuwa inatumika. Lakini mwisho wa siku nitarudi pale pale, pengine kinachotafutwa ni response kubwa zaidi ya bwana ya Urusi au reaction kubwa zaidi ya Urusi, pengine ndicho ambacho kinatafutwa, ambacho mpaka sasa hivi bado hakijapatikana. Hicho pia ndo nimekuwepo kila siku nikisema. Lakini kwa upande wa JSSM, mimi take yangu ni hiyo.
Okay, sawa. Simao na cha kuongeza kwenye kuongezewa kwa toys bwana Zelensky.
Unajua kwenye missiles hiyo ni surface to air. Surface to air inatoka kwenye ndege inakuja chini.
Ardhini
Alafu kuna opposite ambayo ni SAM. Surface to kuna hiyo hii ni air to surface.
Hii ni air to surface. Yeah.
Alafu kuna surface to air. Alafu kuna surface to surface.
kwa Patriot hizo.
Okay.
Alafu kuna air to air. Sasa mfano kama kwenye F-16 hiyo wamepata ya air to surface, alafu huwa zinatumia tu air to air kwa sababu ya aerial combat ambayo mara nyingi wanatumia Sidewinder, ni missiles fulani ambazo za air to air. Sasa range yake let's say ni 350, tuchukulie ni 400 kutokea mpakani, mpaka wa Ukraine mpaka kwenye mji mkuu wa Moscow ni kilomita 450. Katika kitu ambacho ni mimi binafsi nadhani angepewa kingekuwa kina madhara zaidi Ukraine ni drones, kwa sababu drones ni ngumu sana kudetect, lakini hizi missiles, Mrusi ana mifumo mizuri ya kudetect missiles, cha kwanza. Cha pili, ana mifumo mizuri ya kudetect aircraft. Ana F-16. F-16 sio stealth fighter, ni ndege ambayo ni rahisi kuidetect. Sasa tukichukulia ikija mpaka kwenye mpaka, kwa sababu yeye target yake moja, target yake kuu ni kuipiga Moscow, kwa sababu hiyo ni wanahitaji symbolic, ni kitu cha kialama. So nikiangalia strategically, Mrusi ana S-400 ambayo ina range ya up to 400 mpaka 600, kwa sababu zile missiles za interceptor ambazo anazo short range, mid range na long range. Kwa hiyo zina uwezo wa kuidetect F-16 kwa mbali kidogo, na currently amesha activate S-500 and so najaribu kuangalia how effective zitakuwa.
Baadhi ya maeneo ambayo wataweza kupiga na zikawa effective, na kuna baadhi ya maeneo ambayo ni ya ndani zaidi sioni zikiwa ni effective, lakini nevertheless ili kuzitumia wata expose F-16. Kwa hiyo F-16 wakianza kuzitumia hizi, tutegemee kwamba muda sio mrefu zitadunguliwa, kwa sababu so far sijaona ripoti yote ambayo ni confirmed F-16 imedunguliwa. Ile ilianguka inasemekana ilidunguliwa, ingine ilidunguliwa na Patriot missile na vitu kama hivyo. So let's wait and see, lakini hii ni another escalation, wanazidi kuescalate. And upande mmoja Putin anajibu kwa kubadilisha nuclear doctrine, lakini kumekuwa kuna wakiongea tena, wamekumbushia kuweza kuwa arm Al-Houthi na maadui wengine wa Marekani sehemu zingine nao waweze kuwaathiri. So it's a tit for tat game. Subiri tuone kinachoendelea.
Na hapo ulivyosema kwenye hiyo kwenye S-400 labda na F-16, yani kupewa F-16 kuna watu hawajaelewa bado, yani bado hatujaona kwa sababu juzi tu ndo zimepewa. Sasa hivi ndo tutaona vita halisi hizo kati ya F-16 na Russia. Bila shaka tunategemea sasa S-400 mifumo yake ya kuilinda anga yake, ambayo sasa je, kama yeye Russia akiweza kudungua F-16 ina maana S-400 ni bora zaidi, ambayo hiyo kwa Urusi yeye ni advantage sana kwake kwenye soko la silaha.
S400.
Lakini kitu kingine Sma aligusia akasema kwamba wangepewa drones ingekuwepo ni nzuri. Kweli drones hazina upinzani, lakini shida inakuja ni moja. Unavyoongelea labda kwenye ule mlipuko au kiasi cha yale malengo ya kijeshi ambayo wanakuwa wanafanyaje wanayataka. Tumeongelea kilo 450. Kilo 450 hamna chombo cha angani, kwa sababu hata missile na yenyewe ni chombo cha angani kama ilivyokuwa drone. Hamna chombo cha angani kinachoweza kikabeba mlipuko mkubwa kiasi hicho zaidi ya kombora, either liwe ballistic au liwe
Zaidi ya ndege, sio? Unamaanisha hivyo?
yani nasema hamna chombo cha angani kwa sababu hata kombora, umeona, ndege, kombora, sijui drone, ni vitu vyote ni vyombo vya angani, ila tofauti ni namna kila kimoja kinavyo.
Chombo kwa maana ya ndege, sio? Okay. Reaper drones inaweza kabeba uzito kama ule?
Hapana, Reaper drone yenyewe ni inabeba nanili missile ndogo ndogo tu zile, unaona labda wanataka washambulie gari, labda wanataka
Reaper drone inaweza ikabeba nani, kuna missile hapa tumetoka kuitaja ukiacha JSAM, Tomahawk.
Inaweza kubeba.
no, Toma ni
No, Hellfire inaweza
Okay.
Velfire,
configuration yake inaruhusu kuchukua Hellfire mbili.
Velfire ambao
Wanaweza wakachukulia kuna missile zingine ambazo ni ndogo nne.
nne huku inabebaga mbili huku mbili, lakini mara nyingi wanakuwa hawabebi, wanaweza wakabeba hizo Hellfire au wakabeba huku aina, wakabeba missile labda aina mbili, yani wakaweka aina hata mbili tofauti,
Configuration za kwa za tofauti.
Okay.
ila hizi drone zenyewe zinabeba tu milipuko hii ya kawaida kawaida, lakini kubeba milipuko kama hiyo kilo 400 au kilo 500 hiyo ni hata wakati wa shambulizi za Iran walikuwa wanasema kuna makombora mengine yalibeba, walikuwa wanasema sasa kuna makombora mengine yamebeba karibu kilo 500, yani wao walikuwa wana narrate hivyo kwamba kilo 500 au kilo 100 ni mlipuko mkubwa sana.
Nahitaji ndege.
Hapo unategemea ukaharibu, kwa sababu unavyosema drone labda inaweza ikaharibu kidogo. Kilo 500 huo ni mlipuko unaharibu kabisa eneo kubwa, hata airfield inaweza isioperate kabisa, au uwanja wa ndege unaweza usifanye kazi kwa muda kidogo.
Lakini Marekani hawezi akampa Ukraine Reaper drones. Hawezi. Naona gharama sana.
Reaper drone.
Atampa?
Anaweza kumpa, lakini unajua Marekani pia anaangalia kitu kimoja, soko la silaha zake.
Soko.
Yaani Reaper drone rahisi sana kuitungua. Wewe Al-Houthi wanatungua Al-Houthi ambao wana teknolojia yote.
Yeah.
Kwa hiyo ina mfano kama sasa hivi reputation ya Challenger tanks imeshuka.
Kwa soko inakuwa sio nzuri, inaharibu. Imeshuka.
Reputation ya Abrams imeshuka. Umeona? Kwa hiyo ukipeleka pale sasa hivi unaisikia Bayraktar inaongelewa kabisa. Mwanzo drones
Ni nini hiyo?
Bayraktar za Iran, Bayraktar za Iran.
za nani, Bayraktar za TB2 za Turuki.
Mturuki.
Mwanzo zilivyoanza. Unajua vita viko hivi, leo uta introduce silaha mpya, mimi nitaijifunza, nitaicounter. Mwanzo Haima wakati zinaanza zilikuwa very effective. Mrusi akajifunza akacounter. Zikaja ATACMS, zikawa zina madhara. Mrusi akazifunza, sasa hivi anaweza kuzitungua. Zikaja Storm Shadow, zikawa zina madhara. Mrusi akazifunza, akajifunza, akazimasta, Tungua. Kwa hiyo kila silaha mpya utakayokuja, na hii ndo anakuambia mtu kama Colonel Doug McGregor anakuambia there is no wonder weapon. Inaweza ikawa effective to up to miezi 6 kabla adui wako hajaisoma na ajue jinsi ya kuicounter. Reaper drone ni rahisi sana kuicounter. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama anaweza kampa drone za aina hiyo and kwa hiyo ngoja siku tukizana kwa nataka kuongeza.
Japokuwa ku flow maeneo yale zina flow, zinachunguza hizo Reaper drone RQ9 Global Hawk zishasemekana, ambayo RQ9 inakuwa ni toleo bora zaidi zaidi ya Reaper drone. Sema zenyewe zinakuwa hazibebi mabomu, yani haziwekewi makombora kama ambavyo
Ni kwa ajili ya uchunguzi.
Yes, hiyo ni reconnaissance.
zenyewe ni kwa ajili ya reconnaissance. Zimeshaonekana mara kadhaa zina fly Black Sea, kwa sababu si ndio CIA nini wanatumia hizo kwa ajili ya
Na mimi napenda kuwapa watu mifano waelewe hivi vitu. Kwa hiyo kama unataka kujua mfano kama hii tunaongelea aina za bomb, aina za drone, nenda katafute movie inaitwa Eye in the Sky. Eye in the Sky. Utaona it's specifically kwenye drone warfare na aina ya configurations ambazo zinatumika na vitu kama hivyo. O nenda katafute Bourne, katika series ya movie za Bourne, Bourne ya 4, The Bourne Legacy, utaona drone ambayo inakuja kwa ajili ya kuleta mzigo na jinsi gani aina ya Hellfire zinazobeba zitawasaidia watu kuelewa hizi drones.
Sawa, tumalizie na bomu hili kombora la Urusi ambalo Reuters wamefanya investigation, wamepata picha ya drones au ya angani ambayo inaonyesha sehemu ambayo inasemekana haya mabomu au makombora ya Urusi inaitwa Burevestnik.
Burevestnik,
Kombora hili bwana, linasemekana linaweza lika safiri kilomita 20,000 na linatumia nishati ya nyuklia. Hebu tueleze ndugu yetu wewe uliye nani hizi ndege. Kwanza ndege lenyewe, kwanza kombora lenyewe lina rangi nyekundu kama
Burevestnik.
Hii ni nani? Hii ni nini wanaita ni illustration ile. Ehe.
Alafu hizo zote ni theories, kwamba watu wanajaribu kuweka theories na kujiuliza, kwa sababu mwaka 2018 Machi 1 Rais Putin alitangaza silaha, na kuna kauli moja alisema, hawakuwahi kutusikiliza, sasa watatusikiliza. Hiyo ndio aliyosema. Na kwenye silaha hizo alizotangaza, alitangaza silaha 6 ambazo zilitajwa kama super weapons, au kwa kipindi kile alitumia neno la Kirusi kama sijakosea, superige, kama sijakosea neno hilo la Kirusi, yani super weapons. Na silaha hizo 6 ndio kwa kuna Kinzhal, ambao Kinzhal tumeshaona haina maswali, ni hypersonic. Hypersonic kwa kipindi kile ulikuwa ukisema ilikuwa ni nadharia ambayo watu wameifanyia kazi, lakini dunia haina. Kumbuka mpaka sasa hivi tunavyoongelea hypersonic ni Urusi tu na China ndio ambao wana hypersonic ambazo zipo in military combat, yani zipo katika matumizi ya kijeshi. Marekani bado hana. Anazo hypersonic hizo, sijui Boeing nini na Mako missile ya Lockheed Martin zipo zimetajiwa, lakini bado hazijaingia kwenye combat duty. Kama ile ya Mako mara mwisho ilikuwa inafanyiwa majaribio na ikapita, lakini nyingi huko nyuma zilifanyiwa majaribio zikawa zimefanyaje, zimefeli. Kwa hiyo ikaja Kinzhal, kipindi kile inatangazwa, ilikuwa ni jambo watu wanashangaa, hypersonic kombora linalokimbilia mara 10 zaidi ya sauti, haiwezekani. Na walikuwa wanasema kuna challenge moja walikuwa wanaitumia ni ile kwamba kombora likivuka kasi likiwa hypersonic huwa linatengeneza plasma, linatengeneza kama plasma bubble fulani, yani kwenye kile kichwa kuna hewa ambayo kutokana na ile kasi ya kombora inavyopiga hewa kuna kama joto kubwa sana la hewa ya moto linatengenezwa, inakuwa ni plasma. Kwa hiyo kunakuwa ngumu kwa mawasiliano, kwa sababu kombora lile linapokuwa, kombora lolote linapokuwa limeshambuliwa linakuwa linaongozwa na uongozaji wowote, ina maana ni wa mawasiliano kati ya kombora, command center ambayo iko chini na satellite ambayo inapokea kutoka kwenye command center kupeleka kwenye GPS za zile kombora. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinatokea ni kwamba ile plasma ilikuwa inazuia, wakasema haiwezekani kunakuwa kuna hiyo plasma, yani ni impossible. Yani wenyewe walikuwa wanasema theoretically kabisa, in theory inaweza ikaja, lakini in practical inagoma. Bahati nzuri Kinzhal ikaonekana imefanya kazi. Wachina nao wana Dongfeng inafanya vizuri. Kwa hiyo hiyo ikawa imeenda hivyo. Lakini mbali na Kinzhal, Kukaja kukawa kuna haya makubwa Sarmat haya Intercontinental, ambayo Sarmat ni Satan imeboreshwa, ikawa imeboreshwa hiyo Intercontinental, lakini not kitu kimoja, Sarmat yenyewe inaenda maximum ya kilomita 17,000. Ina maana hiyo ni Intercontinental. Lakini kutoka pale kukawa kuna Avangard missile, lakini pia kukawa kuna Zircon, ambayo Zircon ni hypersonic nayo, sema yenyewe inapigwa kutokea kwenye meli ambayo ziko sita hizo silaha ziko sita alizozitangaza hiyo Machi 1 ya Rais Putin mwenyewe.
Hizo zote ni za Mrusi. Na hayo majina hayo unayataja ni ya NATO ama ni yake mwenyewe?
NATO wana ya kwao. NATO yani hizi silaha waga wana majina yao.
Zote za Mrusi.
Yani ya Kirusi.
Kwa hiyo hayo unayataja ni majina ya Urusi. Okay, sawa.
Hayo ni majina ya Kirusi. Hii Kinzhal ni jina la Kirusi, linamaanisha daga,
Daga maana yake.
Oh.
lakini hilo
Kisu.
Oh.
Zircon na yenyewe ni jina la Kirusi, lina maana yake. Kwa hiyo kuna Zircon nalo ni jina la Kirusi nalo pia, kama ilivyokuwa Kinzhal ambao Sma akasema ni daga, lakini ndo huwa yani inamaanisha kisu kile, na kweli muundo wake kusema kweli ni hivyo. Lakini pia mbali na hiyo kuna hayo Masarmat, lakini pia kuna hiyo Avangard, lakini pia la ajabu sasa ni hilo sasa ambalo hilo Burevestnik, ambayo Burevestnik inamaanisha storm petal. Storm petal ni aina fulani ya ndege ambao wanakuwa wanaambambaa kwenye bahari, wanapata chakula chao baharini. Wanakuwa nadhani wako huko Urusi. Kwa hiyo wenyewe wakaamua ite Burevestnik. Yaani hizi silaha wenyewe wamekuwa wanaita majina hayo. Hata ukiangalia ile tunasema Tupolev. Tupolev kutokana na muundo wake wa yule ndege imepewa jina la kwamba ni sawasawa na huyo ndege. Kwa hiyo ni majina ambayo wanatoa kutokana na, lakini NATO sasa na wenyewe wao wana majina yao. Wanasema wanaita NATO reporting name. Wenyewe wana majina yao. Kwa mfano hii Burevestnik,
Nataka kutoa promo.
hii Burevestnik wenyewe wanaita Skyfall. Yani Skyfall, yani mbingu, tuseme mbingu inadondoka.
Si kama moja ya movie za James Bond, Skyfall.
Exactly. Na mimi nilitaka kusema hivyo hivyo.
Yani mbingu inayodondoka, kitu kama hicho, yani kitu kinachodondoka mbinguni, wameita hivyo. Hii nayo wanasema ni impossible, haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Kwa sababu kuu mbili. Cha kwanza ni nuclear, yani engine yake ni nuclear powered. Tulizoea kwamba hizi engine za nuclear zinakuwepo kwenye mameli, kwenye masubmarine, na sifa yake kama submarine inakuwa iko nuclear powered, inatumia nishati ya nuclear, ina uwezo wa kwenda bila kurudi labda Urusi miezi hata 8 au miaka 2. Yani ina sifa ya nishati ya nuclear sio kama mafuta, inachelewa kuisha. Kwa hiyo makombora haya tunayoyatumia sasa hivi haya conventional missile yalikuwa yamezoeleka au yamezoeleka yanatumia labda oksijeni kama kawaida, lakini mbali na oksijeni yanakuwa yanatumia tunasema fuel hii ya mafuta tuseme, yanakuwa yanatumia mafuta. Sasa maajabu ni kwamba yanakuwa tuseme yanatumia gesi. Kwa hiyo gesi yanatumia na gesi ya oksijeni. Kwa hiyo mwisho wa siku ule yakiwaka kule kwenye injini ndio yanasababisha ile injini iweze kupata thrust au msukumo wa kwenda mbele. Ndio makombora hayo yalikuwa yanatumia. Sasa haya yamekuja na hii tunasema yanatumia nuclear powered, yani hayatotumia mafuta, yatatumia engine za nuclear. Ndio hapo sasa wazungu wanakuambia hiyo haiwezekani, yani watu wa West wanasema hiyo ni impossible. Alisema mwaka 2018 wakasema hizi asilimia kubwa silaha nyingi zilionekana haziwezekani, ikiwemo hii Burevestnik. Lakini maajabu ni kwamba Reuters kwenye hizo ripoti za juzi, hizo picha za satellite wamesema, na niliwahi kusema pia kuna makampuni ambayo ni commercial yanapiga picha, yamekuwa yanatumika sana na jeshi la Marekani, yanatumika na Israeli, yanakuwa yanapiga picha mbalimbali. Hata ukitaka picha ya hapa tulipo za satellite yenyewe atapiga, yatakupatia. Kwa hiyo yamekuwa yanapiga picha mbalimbali, lakini sasa wadadisi mbalimbali wa kijeshi wakakaa wakaangalia aina, kwa sababu kombora hizi zinatakiwa ni land to land, yani sio kombora labda za surface to surface au land to land, zinatokea ardhini kwenda ardhini.
Surface to surface.
Kwa hiyo sasa wale wamekaa wameangalia mazingira pale, wataalamu wakasema inawezekana hayo makombora ndio hapo pa ku launch. Na Reuters walikuwa makini, wakasema sisi ndio wa kwanza kugundua hili, kwa sababu sisi unajua vyombo vya habari vinafahamu kwamba kuna tabia, mimi Al Jazeera nitachukua kwa Reuters, nitachukua kwa Reuters, yani it's common, ni kawaida.
Yani zinaitwa scoop. Exclusive.
Na wenyewe wameandika kabisa exclusive pale, na wakasema huko mbeleni kwamba Reuters tumegundua. Kwa hiyo kwao ilikuwa ni kubwa sana ya kombora hili la Burevestnik, lakini ni kombora la hatari kama ulivyosema, range yake ni kilomita 20,000, na hiyo range imesemwa tu, tunasema is unlimited.
Yani halina range, lina uwezo wa kwenda likafly huko mpaka watakavyoamua wao, hata miezi miwili wakasema sasa hapa dondoka, ndo likafanyaje, likadondoka. Kwa hiyo imekopo ni habari ambayo ni kubwa sana hii kwa Urusi, na kama kweli Urusi atakuwa na silaha hizi, basi ni ngumu kuimagine vita vya dunia, vita vya tatu vya dunia vitakuwaje, kwa sababu Urusi anaweza akawa na silaha nyingi ambazo bado ikiwa tu sasa hivi hypersonic nchi za magharibi zinapambana kuwa nayo hypersonic. Tunaona kwamba hata kuanzishwa kwa AUKUS unaifahamu? AUKUS, Australia, UK na US, AUKUS, Australia, na Canada.
Australia, India na US.
Hizo nchi zilianzishwa lengo wana military project ya kutengeneza hypersonic missile. Yaani hii hypersonic missile yenyewe imeumiza sana akili wao nao nchi za Kimarekani na wenzia au majirani waweze kuzipata. Sasa itakuwaje kwa haya kama Skyfall hiyo ambayo hiyo tayari Marekani alikuwa na programu hiyo akachana nayo akasema ni riski sana. Na watu wengi ambao wanaponda wanasema kwamba ni sawa sawa na ile Chernobyl, yani kwamba ukirusha hiyo kombora wewe utakuwa na madhara makubwa zaidi kwako kulikoni ule unayemdhuru, kwamba inaweza ikasababisha mionzi mingi sana ikalipuka na kusababisha madhara kwa watu wa eneo ile. Kwa hiyo hiyo ndio Burevestnik na vitu ambavyo kwa wenzetu walioendelea ni vitu hivyo vikubwa sana. Si imagine gharama yake itakuwa kiasi gani. Haya mavitu yana gharama sana. Wewe imagine kombora moja kama hilo tumeongelea JSIM, thamani yake kwa lile la kawaida, maana version ziko nyingi, kwa version ya kawaida ni bilioni za Kitanzania 1.8. Hiyo ni 1.4, yani bilioni hizo za Kitanzania. Kwa hiyo ni pesa, kombora moja tu unaweza ukaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni gharama, sio je Burevestnik ndio yatakuwa ni pesa nyingi sana, sababu ni latest technology, anatumia akili nyingi sana kutengeneza, miundombinu mikubwa sana. Kwa hiyo imekopo ni kitu kikubwa sana, na wao ndio watakuwa wa kwanza kuwa na kombora la aina hiyo ambao ni nuclear powered. Kwa hiyo ndio hiyo.
Cha kwanza inatakiwa ieleweke ni kwamba nchi ya kwanza kugundua a nuclear powered missile ilikuwa ni Marekani. Marekani ndo aligundua hii missile na akawa nayo, ila wakaamua waiscrap, waifute kwa sababu kuna kitu kinaitwa nuclear waste, kwamba inapopita inaacha mionzi. So wakaona no, haifai, wakaiscrap. So Mrusi sasa hivi anayo, ila ikumbukwe kwamba nchi ya kwanza kuwa nayo alikuwaga ni Marekani, ila hii ni kati ya wonder weapons ambayo ipo. Kuna nyingine ambayo ni hatari zaidi ambayo anayo, ambayo inaitwa Poseidon, ambayo ni nuclear powered torpedo. Torpedo ni mizinga ambayo inatembea chini ya maji. Kwa hiyo anayo something similar ambayo pia ni nuclear powered. Ile ni ya hewani, ni angani. Anayo nyingine ambayo ni ya kwenye maji ambayo pia it's very devastating. So Mrusi kwa kipindi kirefu Putin alikuwa baada ya kuona hali yeye na Warusi na Waingereza na West hawaelewani, akawekeza sana kimya kimya kwa siri kuinvest kwenye silaha ambazo zitamheshimisha na zifanye watu wa pay attention, ndio kama hizi. Kwa hiyo ana hata ali upgrade silaha zake za nuclear, kitu kama Sarmat na Buran na wengine, kwa sababu kwenye hizo pia kuna kitu ambacho hatukuongelea katika launch platform. Kuna silo based ambazo ni kwenye maandaki, lakini kuna submarine launch missiles pia zipo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo watu wanatakiwa wazingatie. Cha msingi wajue kwamba kwanza kuwa nayo alikuwa ni Marekani, lakini akaiondoa. Sasa hivi Mrusi amekuja nayo, ila ukiacha hiyo, anayo nyingine ambayo ni hatari sana, ambayo inaitwa Poseidon. Ukipata nafasi, go and search and do your research, ambayo ni underwater inatumia.
Poseidon ilikuwepo katika hizo silaha sita zilizozitangaza 2018. Zile silaha sita, Poseidon nayo ni ipo katika hizo sita. Kuna hizo ambayo Poseidon kama alivyosema inakuwa ya majini, ila tu ambacho nadhani kilichofanya hii moja iwe special ni kwa sababu nadhani wengi walikuwa hawajawahi kuisikia hata kwenye majaribio na nini, kwa hiyo na walihisi kama Putin ana bluff kipindi kile.
And kwa nini sasa hivi inaongelewa hii? Ni kwa sababu wakati anaongelea hizi silaha ni silaha ambazo zilikuwa hazijawahi kuwa invented, hazijawahi kuwa tayari kwa ajili ya matumizi. Watu wamejaribu kuziresearch, lakini pia zilikuwa hazijawahi kuonekana.
So Kinzhal tumekuja kuiona imekuwa ndo nchi ya kwanza ambayo ina Kinzhal ambayo iko battle tested, zimejaribiwa kwenye Dongfeng anayo, lakini hajawahi kuitumia kwenye nani, kwenye vita vyovyote.
Na Zircon.
So zipo lakini hatujawahi kuona. Marekani of course ana develop zake, anazo hypersonic program kama mbili, ila hazijawa zimeingizwa kwenye matumizi ya kijeshi. So Poseidon ni missile ambayo ipo lakini pia haijawahi kuonekana. So let's wait and see iwapo itaonekana, lakini hizo ndo warfare, silaha za vita.
Na katika hizo silaha sita, mbili zimeshatumika ikiwemo Kinzhal hiyo, lakini hata Zircon nayo ilitumika. Zircon ilitumika hiyo, ilipiga kuna siku meli nadhani mara moja au mara mbili ilitoka kutoka kwenye hiyo meli ile frigate ambazo zimewezeshwa kuweza zimefungiwa mitambo inaweza ikashambulia ile kombora, ilitoka ikapiga Ukraine vizuri kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ila yenyewe ndo kama hivyo ni ya majini, na yenyewe hiyo Zircon na yenyewe na maana yake. Kwa hiyo
Na kumalizia tu, kwa muda mrefu sana Marekani amekuwa ana technological superiority, ilikuwa ni kubwa sana kati yake yeye na Mchina na Mrusi, lakini hiyo gap imepungua kiasi kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo Marekani kazidiwa na Mrusi na Mchina, na kuna baadhi ya maeneo mengine ambayo yeye amewazidi, na hata military analyst wa Marekani wanasema kwamba ile gap tuliyokuwa nayo imepungua kwa kiasi kikubwa sana, na inashangaza kwa sababu ya budget ya Marekani. Marekani ana budget kubwa sana ya defense ambayo ilibidi technological gap iwe ni kubwa, lakini wenzio wameweza kufikia au kumzidi kwa kutumia budget ndogo zaidi. Yes.
Well, so niseme asante sana kwa leo kuwa nasi hapa kwenye GPS hii. Umezisikia silaha hizo na bila shaka nyingi zitazidi kugunduliwa. Kumbe watu wana silaha zingine ambazo hata hawajazionyesha, tutakuja kuziona zaidi, na hiyo inaashiria kwamba haya mataifa makubwa yanajihami sana katika upande wa silaha na ulinzi. So niseme asante. Mimi naitwa Frederick Bundala, hii ilikuwa ni GPS. Tukutane tena wiki ijayo kama kawaida, mkusanyiko wa vitu ambavyo vimetokea duniani, na wiki siku tano ngapi, kuna mengi au sita huwa yanatokea ambayo tunakuja kuyajadili mwisho wa wiki. Mimi naitwa Frederick Bundala, nilikuwa na DJ Smart pamoja na Ali Masubi. Hadi wakati mwingine tena, kwa heri. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.